Msikubali baba ya Boniface asikie kama hana kijana, sawa sawa.
Matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Haya haya mahana ĩni mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Haya haya mahana ĩni mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Wamefika? Oh, bado. Oh, wako. Oh, they are coming. Ndio hao. Amen. Hallelujah. We can have another song.
Unyite na guoko njikarage nawe, njikuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna. Hata mimi nikienda nitapitanga hapa na kafagara na muachia, si ni ukweli? Tusikubali asikie kama hana kijana ama mama ya Boniface. Are we together?
This happened yesterday at the burial of Boniface Kariuki, the mask seller who was shot. Look at the magnitude of how people have just came out just to, it was just a crazy moment. Angalia, ukizoom huko juu unaona watu wamejaa kai. Yaani hao wote walikuwa wamekuja mazishi. It's okay. Subscribe.
Aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Unasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwa hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende.
This is not your ordinary voice. This is a voice of an angry man, Okiya Omtatah, at the burial of Boniface Kariuki. The crowd was kinda crazy, but this is what Okiya Omtatah said. Make sure to like, subscribe and share on this particular video.
Leo mambo ni mabaya, siwezi kusema mko namna gani. Najua kila mmoja hapa anahuzunika, na huzuni tulio nao ni kwamba kuna watu wanataka kuvuruga dola la Kenya irudi kuwa dola ambalo halieleweki, na sisi hatutakubali hayo. Huyu kijana alipopigwa risasi, nikaona kwa TV asubuhi yake, niliamka asubuhi sana nikaenda Kenyatta National Hospital kumwangalia, nikakutana na babake, tukaenda, lakini nikifika pale wakanizuia kumuona, na hapo ndio nilijua kwamba huyu kijana labda ameshaenda, ni mashine inafanya kazi, ni mashine ilikuwa inafanya kazi. Lakini pole sana kwa wazazi, kwa sababu huyu kijana alikuwa anajitegemea, alikuwa anatafuta vile ataishi na alikuwa anajitegemea. Na mimi nimekuja hapa kwa mambo machache sana. La kwanza ni kuomboleza, ni kutoa rambirambi zangu na kumuombea huyu ndugu wetu kijana mdogo, Mungu amsamehe dhambi zake, ampokee kwenye ufalme wa mbinguni, na abariki familia, na Mungu mwenyewe mwenye uwezo ambao hatuwezi kuelewa, vile alisaidia Job, asaidie familia kwa njia yake ambaye anaelewa mwenyewe. Jambo la pili, nimekuja hapa ni hii maneno ya kusema ati kuna Wakikuyu, sijui kuna wanini, kuna nini. Hiyo maneno hatunaikemea. Kenya ni moja, na nimekuja hapa kama mtu wa Busia nijulikane kwamba mimi sitambui siasa ya kutenga watu. Hiyo siasa ilikufa, na hii majenzi wamekuja kutuambia kwamba kabila yao ni Wakenya.
Juzi wamezika Odhiambo kule Kisumu. Wamezika watu wengi sana Kenya hii. Mimi Busia saa hii kuna vijana watatu wanaenda kuzikwa wiki ijayo, walipigwa marisasi. Na hiyo sio vizuri. Na hii mambo ya kutumia marisasi ovyo ovyo haikubaliki. Risasi sio chumvi ambayo unaweka kwenye chips. Risasi inaua watu. Ile siku tukiandamana, tulikuwa tumekaa chini pale, nilikuwa na vijana wanne, wakapiga tear gas, kwa hiyo vumbi wakawachilia risasi. Kijana mmoja alipata risasi saba, mwingine alipata risasi sita, mwingine alipata mbili, mwingine moja, kwa sababu alinilalia juu yangu. Tulikuwa tumekosa nini? Tulikuwa tumevunja duka gani? Kusema kwamba Kenya itawaliwe kwa misingi ya katiba sio kukiuka sheria. Na hiyo katiba, nataka kumwambia Bwana Rais, haisemi tu ati kura itakuwa 2027. Ukienda kwa kipengele cha 146, inasema kwamba rais anaweza kuresign. Na ndio maana tunakuomba uondoke. Huko nyuma walikuita Zakayo, wakasema Zakayo shuka, ukakataa kushuka. Wamekuita, na nataka kukuambia kwamba hapa Kenya, wahenga walikuwa, tunaambiwa tu wahenga walisema, aliye juu mngoje chini. Mimi naona sisi, naona ma-Gen Z wamekataa hiyo msemo. Wamesema kwamba aliye juu mparage umteremshe chini. Na mimi nawaomba mchukue kura. Mjiandikishe kama wapiga kura, mchukue kura. Hii mambo ya one term haitapita kabisa isipokuwa na kura. Ile silaha tuko nayo ni kura. Tuchukue kura, tupige kura, tumuondoe Bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo aende Sugoi, mimi nakataa. Kasongo aende Kamiti. Mnasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwake, hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apende asipende. Huko nyuma alisema hatapatiana mamlaka watu ambao wanampinga. Labda nafikiria atakuwa ametoroka. Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Na mwisho kabisa, mambo ya kupiga watu risasi, mambo ya kutumia bunduki vibaya, mimi naomba askari polisi mkatae huo mwito. Mkatae huo mwito, mhakikishe kwamba hii nchi Wakenya wanakaa kwa usalama. Na mambo ya kutumia majangili kuuzia Wakenya uoga inataka iishe. Nasikia area hii wameuzia watu uoga mpaka watu wameogopa kufungua maduka. Hiyo haitakubalika. Wakenya ni watu wamoja kutoka popote nchi hii, na Mkenya ana haki ya kukaa mahali popote. Kama mimi nikisimama hapa, kuna kijiji hapa kinaitwa sijui Mkuria, Mkuria. Kuna dada wa babangu ameoleka hapo na amezaa vijana na ni Wakenya. Sasa wewe utawaita hawa watu gani? So mambo ya kusema ati kuna Wakikuyu hapa na wanini, hapana. Hakuna Mkikuyu ambaye ametoka kusema kwamba hii Kenya ni ya Wakikuyu. Vijana wametoka nje kusema kwamba Kenya ni yetu sote na itawaliwe kama nchi moja. Na mimi naungana na wale wote ambao wanamkemea Kasongo kusema kwamba wewe haustahili kuendelea kutawala jamhuri hii, ng'atuka mamlakani, utuachie amani, na kama unakaa mpaka 2027, lazima utii katiba. Lazima utawale kwa msingi ya katiba. Kaa sivyo, mambo itakushinda. Harambee! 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 Na nataka pia kuambia kwamba tukipiga kura ya kuimpeach Riggy G kule bunge, kulikuwa na pesa mingi sana inapatiana watu kupiga kura. Halafu mimi nilisimama na Riggy G nikasema kwamba kwa hiyo vipengele 11 yote nilipiga no, kwa sababu tulitumia sheria mbaya kuimpeach Riggy G. Katiba inasema, kipengele cha 150 kinasema kwamba sheria ambayo inatumika kuimpeach president itabadilishwa ndio itumike kwa nini? Kwa deputy president.